Kuna kitu nilimention last time, sikuisema na ubaya, but watu wakaichukua kivyao. So tulikuwa hapa na Meja, tulikuwa tunabonga juu ya vile wasee meet like a couple. So like you meet a couple in town and you decide to hug the husband or the wife. Unajua. So nikasema that according to mimi, like most people have no business like hugging someone's husband ama whatever. Alafu kuna watu wakaichukua, kuna msee aliandika like, "Mwafreeka and Major, you have a problem, you need to look deep down where the root of the problem is." And I think I was misunderstood. What I meant was, unajua, mkiwa friends, alafu you all know each other, hugging each other hakuna shida. Lakini if like a stranger mwingine hapo amemeet na wife wa msee, huo msee iko hapo, alafu amehug for long, "Hey, umepotea nini," this guy of course is going to feel some type of way. That was my, but you as a chick, what do you think about it? Like your
Mtu tu ameni rafiki yangu mwenye ni rafiki yangu for a long time.
Yeah, unamjua, yes, but your husband has never met him.
Yeah.
Yeah, so umemeet after a long time and that kahug is tight and it's
The one, unajua kuna kwaga na ingine
Ile yenye inakaa,
yeah.
ile mkiwachiliana bado mkono zimeshikana,
oh.
Kana, yeah.
So we uko na shida ya duration ya hiyo hug.
vidole mbili.
Yeah.
We unataka tu papa.
Sindio, ile
As in si msishinde hapo.
Yeah, ile ya church.
ya Kiyesu Kristo, ile ya
Nyinyi wale watu hamna appreciating hugs.
yeah.
Kwako wewe unaona hug ni ameenda.
Si ati ameenda, ni men's ego.
Yeah.
Our ego waga tunakuwaga fragile sana, so hatutaki ile tushindwe, ama kitu ishaifanyika hapa na sijui, unajua.
Oh. Hazitaki hugs.
Ama kuna kitu bado inafanyikanga.
But hata kama imefanyika, sidhani ati mtu mwenye mnaweza kuwa mnaendeleza kitu mtahagiana hivyo for long.
Yeah.
In fact, hao ndio hata wanakuanga hivi.
Yeah.
Na
Oh, okay.
hao ndio wanafanya something. Hao ndio watakuwa tu, "Hi Mr.
Yeah. Yeah.
Kennedy.
Yeah.
How are you?" Na kumbe huyo Mr. Kennedy huyo ndio unafaa ukuwe worried. Huyu mwingine mwenye anahagiwa sidhani. Juu labda ni affection, labda wako na story.
Yeah, okay.
And then like somebody had a life before they met you.
Yeah, I know.
It's hard ku accept, but kubali tuishi. Mi sidhani do you hug.
Yeah, tunajua.
Juu kuna marafiki wako wenye yani ukimuona uko, "Hey, unaendelea aje?"
Yeah.
Yani unajua ule rafiki yako mwenye sijui mmeienda mkiwa na 5 bob mkakula mandazi, alafu hamkuwa na pesa ya kuenda town mkatembea. Unajua kuna ule rafiki yako mwenye mko na kastori.
Yeah. Sa shida ni useme pia hiyo siku hatukuwa tumevaa sweta, unaona sasa it gets tricky. Unajua like, oh, mlipata joto wapi? Staki. Like, unaelewa?
Yeah, but pia si labda wife yako atakuexplainia akwambie huyo ni mnani ana na mbona na ama yeye ananyamazanga tu anasema, "He wa twende."
Yeah.
But I think labda ni the fact that hakuintroduce after that, after the long hug, anafaa anasema, "Oh, meet Mwafreeka, my husband."
Yeah.
Si ati, "He wa niko na huyu." Hiyo itauma. Niko na huyu inauma. Niko na huyu, huyu ndio nani?
Niko na huyu ni
Mimi ni sema mimi ni nani kwako?
Yeah, say my name, say my name.
I think hata after the long hug ni poa akisema, "Hey, meet my husband, meet my boyfriend." Hiyo ndio uko Hata ukihagiwa, mimi ndio naenda na yeye nyumbani.
Yeah, so Azizi, si hatukuwa na shida nayo.
Ina make sense. Sasa utaheal?
Like
Ujaheal?
mucheki wife akihug mabeste zangu hakuna shida. Mi kile I think kile msali misunderstand, like akihug a stranger, someone I don't know, na ikuwe very long and what, I'll feel some type of way. I'll be like, what's going on here? Si ati nijua nini, but so semanga God is a jealous God, so maybe pia mi niko allowed kuwa jealous kidogo.
Hiyo ni kitu imefanyika. Yeah.
I was made in his own image.
Yeah.
Ni ukweli.
So
Hiyo kitu ilikuuma, hujawahi heal.
Zizi.
Hizi ni zile examples zenye vitu zimefanyika kwa maisha yako. Ati for example sasa mtu ahug mtu for long, alafu bado akwambii.
Zi.
Heal tu.
Ai, hakuna ati ni hilo. Okay, inakaa kile mse alisema kwa comments. Basi mi na Meja tunafaa kuheal.
Wewe na Meja muheal.
Cause kitu ingine pia Meja alikuwa na bonga juu yake, alikuwa anapatiana example ya ati kuna mse alimarika, alafu after marike wife wake akago online like a day later kiplay smash or pass. So alikuwa anasema like he also felt some type of way about it.
So do you think that's, sindio?
Hiyo nayo ni mbaya. Sasa na smash and pass ma celebrity ama tu ni jirani.
Yeah, maceleb kwanza wa Kenya.
Jirani, jirani, hiyo inaweza uma. Smash and pass mtu unaweza patana na yeye.
Si
Celebrities wa majuu it's okay.
hiyo ni sawa. Yeah.
But celebrities wa Kenya unaweza
Wa Kenya, yeah.
Anaweza.
Willy Pozze, unaweza patana na Willy Pozze, smash and pass anytime.
Yeah, je, na Willy Pozze ni mtu wa kusmash.
Eh.
Ye kwanza ye ni smash and pass. Yeah, ana smash akiishia, nacheki. Yeah. So kulikuwa na hiyo.
But hiyo smash and pass, the thing is kuwe ni mtu karibu, ati friends wako, hiyo nayo inaweza uma.
Yeah. Hiyo ni za uma. Alafu sasa maybe with that lazima nikuulize, umecheki this, I don't know if it's a new video, but kuna hii video ya Diana ina go round where she's in a car akifanya confessions.
Yeah.
What do you think about such confessions?
Yeah, I saw that. Yeah, ile yenye alikuwa anasema ako na chali mmoja wa nywele, alikuwa na chali mmoja wa makeup, chali mmoja.
Yeah.
It was intense. Juu tena it's her truth and it's the hard truth we don't want to hear, that kuna dem outside there, wewe umempenda, but yeye ako hapo anakuita wewe ni wa makeup, wewe ni wa nywele.
Yeah. Ni wa nywele, wa makeup.
Mm.
Yeah.
But hiyo ndio reality yenye iko saa hii, and for her, kama hiyo ndio journey yake, pia yeye ili take so much courage yeye kusema the thing yenye zile za bro, mimi nilikuwa nafanya hivi.
What sort of courage does it take? 'Cause hiyo na feel ka siku hizi tuna misuse hiyo jina courage. Like saa mi kutokea hapa kwa like, oh, I used to Bahati iko pale uko nyuma, mtoto wa mama.
Yeah.
Sasa mtoto wa mama need kusikia hizi vitu.
But I think ni venye tu sahii tunataka kubroadcast vitu online, but kitu kama hiyo kuambia, unajua we all have a past.
Yeah.
We all do have a past. Na sahii watu wengine wanatakanga kushare past zao online. Mi siwezi taka kusema ya, na pia wewe huwezi taka kusema ya.
Yeah.
So hata sijui tumjudge, tufanye nini? As in, juu tena hiyo ni past yake.
But iko YouTube, iko YouTube, eh?
Alikuwa anaishi.
Sasa imemonetiziwa, we are talking about it.
Siko YouTube. So
Mm.
So because I mean, as a businesswoman, I really respect her. So I think even the fact we are talking about it, yeah.
ni kitu tu intense ile yenye tena unaweza sema, oh, wewe nini nini nini, mwingililie tena kwe. Ni maneno mingi.
Yeah. Si ati tumwingilia. Swali ni wewe una plan kudu nini kayo ukishamarika?
Mimi siwezi.
Mm.
Ukishamarika una plan kutuambia vile kulikuwa na mtu wa nose ring?
Mm. Kuna msa.
Ai, hapana, siwezi. Hata kama hizo ni vitu zenye unaambia wasichana wenyu mkiwa na wine, mkikunywa wine, sijui nini. And then mabeshto wako wenyewe wanakujua. Unajua mabeshto wangu kuna time wataniona nimesettle, ninaolewa, wako, hehe, huyu. Unajua tu hao mabridesmaid tu wako, ha!
Yeah.
Unajua, juu anajua kila kitu yenye umefanya nini. Si kila mtu ako perfect.
Yeah.
That's the thing. But sasa yeye ana broadcast, wase wanaiona you're doing it for clout.
Yeah.
Do you really mean it? Have you really changed? Ama unatuambia tu, unajua zile za mapastors venye wao husema, oh, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa na pombe.
Mm.
Yeah.
And then uko umereform ama ni juu unataka tutoe sadaka.
Yeah.
Which is which? Because kuna mapastors wengine watasema nilikuwa nakunywa pombe, bado unawapata kunywa pombe.
Yeah.
So uko ni sadaka unataka ama ni nini? So I think the intention behind her speaking her truth is what people would like to know.
See that?
What's the intention?
Okay.
Alikuwa anaisema for what? For clout? Alikuwa anaisema to help and inspire somebody else to stop? What's her intention?
So what's your truth?
My truth, mimi niko na mingi na sisemi sahi.
Mm.
Yeah.
Nimeziweka kwa roho.
Mm.
Hizo naenda tu niambie tu msee, unaenda tu unaenda therapy, unamshtua, unaenda pia yeye anaenda kwa mwingine.
Like what?
Ya ku create employment nini?
Una create employment therapist wako anaenda kutafuta therapist mwingine.
Umeambia vitu zingine mpaka nashindwa, hizi confessions zimetoka wapi? So, yeah, so kulikuwa na hiyo. Alafu hii vile nashindwa nikisikia ukibonga juu ya my truth, so unafeel nini juu ya hiyo? 'Cause I feel like nothing good comes after msee kusema this is my truth. It's always a confession that we don't need to know.
Mm.
But ukweli inakuanga hivyo. Truth ya msee inakuanga ni kama, lakini unajua watu wako na vidonda.
Watu wanatembea tu huku wako na maneno mingi wameweka ile ya mi ndasema ukweli, kitu itafanyika ifanyike.
Yeah.
Yeah, so yeah, naelewa hiyo truth ya msee inakuanga sana sana. Kwanza maukweli za wasee zinakuanga tu ni vitu zinataka kuhurt msee, ule msee mwingine without considering.
Yeah. Yeah, their feelings.
Wacha nikwambie ukweli, mimi nilikuwa nalala na wababa 20. Uko ni ukweli, ni ukweli, lakini huwezi niambia ukweli saa hii tukiwa na watoto wa saba.
Yeah.
Sasa unajua sasa inauma kidogo uko na hii ukweli yako umeiweka for long.